Sasa hivi ndivyo football ilivyo. Plani anavyokuja nayo mwalimu, ikifanikiwa atasifiwa, lakini isipofanikiwa lazima akosolewe na watu wengi. Umeona plani aliyokuja nayo mwalimu wa Yanga leo? Of course ilikuwa inakaribia kufanikiwa, lakini ndo haijafanikiwa. Sasa ilikuwa ni plani nzuri kama angefanikiwa, lakini haijafanikiwa, haiwezi kuwa plani nzuri. Plani ya kipindi cha kwanza ilikuwa ni nzuri kuliko plani ya kipindi cha pili. Plani ya kipindi cha kwanza Yanga of course walikuwa na defend, ilikuwa ni timu ya pili uwanjani. AS FAR Rabat walikuwa wanatengeneza plan, Yanga wao wanaharibu zile plan. Kwa hiyo zile movement zote ambazo walikuwa wanatengeneza ili kupata goli, Yanga walikuwa wanaziharibu. Ilikuwa ni plan nzuri, na pia wakawa wanashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo walikuwa wanawafanya wawe aware kwamba of course na sisi tunaweza tukafungwa goli. Kwa hiyo plan ya kipindi cha kwanza ilikuwa very perfect na wachezaji wameexecute vizuri na ni good plan ya mwalimu Pedro katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili ni tofauti na kipindi cha kwanza, sababu kipindi cha pili walikuwa wana defend zaidi, yaani Yanga walikuwa wamerudi nyuma zaidi kuliko kipindi cha kwanza, na pia wakawa wanapoteza mipira mingi, yaani hata wakiwini mpira sekunde 2 3 washaupoteza, wakiwini mpira wameubutua. Kwa hiyo wakawa wanapa jamaa muda mwingi sana wakuwa na mpira, wana plan, wana plan, wanatengeneza shambulizi zingine. Yanga wanapata mpira wanapoteza tena. Kwa hiyo hatukushuhudia kama walivyokuwa wamecheza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kipindi cha kwanza plan ilikuwa nzuri, kipindi cha pili Yanga walikaa nyuma sana, na hii ilitokana sana sana alivyotoka Damaro akaingia Israel Mwenda. Kwa hiyo wakashindwa kuwa contain jamaa, kwa hiyo wakawa wanashambulia kwa muda mrefu, na unavyojua ukishambuliwa kwa muda mrefu lazima akili yako ichoke. Ndio maana tumeona katika goli alilofungwa limetokana na kupoteza umakini katika defending, lakini kipindi cha kwanza wali execute plan vizuri, lakini kipindi cha pili walikaa nyuma sana, kwa wakakaribisha mashambulizi mengi, 1-0, game imeisha 1-0. AS FAR Rabat wana pointi 8, Al Ahly wana pointi 9, wamefuzu katika hatua ya robo fainali. Yanga na pointi 5 na JS Kabylie yeye ameshaaga mashindano akiwa na pointi 3.